Pamoja na kusajiliwa kwa mbwembwe nyingi mwanzoni mwa msimu hao nyota watatu wa Brazil watatu, striker Wilker da Silva, kiungo Gerson Fraga na beki wakati Tairone Santos, siku zao zimeanza kuhesabika ndani ya Msimbazi, ambako tangu hatua Msimbazi Wilker ameshindwa kucheza katika kikosi hicho cha kwanza, sababu kuwa majeraha ya kudumu kwa kiwango duni alichoonyesha katika mechi alizocheza kutoka kumridhisha mwalimu Patrick Aussems, ikiwa ni pamoja na siku zao sasa za kuendelea kuwa pale katika kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi zikiwa zinahesabika, ikiwa ni pamoja na nafasi zao zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Imeanza na imeelezwa moja ya wao huenda akaonyeshwa mlango wa kutokea kurudi kwao kutokana na mabosi hao kushindwa kumsoma tangu atue kwenye kikosi chao. Achana na Fraga anayejitokeza kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba kwa aina ya soka lake na uso wake kwa tabasamu muda wote. Pia mpotezee Tairone beki Ngongoti kwa sasa pale Msimbazi, ambaye amekuwa akisimama sambamba na Pascal Sejiwa au Erasto Edward Nyoni kwenye mchezo tofauti tofauti na kuonyesha kitu fulani miguuni. Hapa tunamzungumzia Wilker striker ambaye tangu atue Msimbazi ameshindwa kuonyesha makeke kutokana na kuwa majeruhi kila mara, na hata alipokuwa fiti bado anashindwa kufanya mambo ambayo huenda yangewapa raha wana Simba wote ndani ya klabu hiyo. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, hakikisha una subscribe ili hapo unahakikisha kwamba unaweza alama kengele ili kuwa sehemu ya wale wanapokea taarifa hizi mbalimbali kila wakati bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Kumbuka kubwa zaidi la kufanya ni kuhakikisha kwamba una subscribe. Hapo unaendelea kuwa sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa hizi mbalimbali. Karibu karibie, ninayekukaribisha mimi naitwa Kevin Novati. Endelea kuungana nami, tuungane pamoja, twende sambamba mpaka tamati mwa taarifa hii. Hapa tunamzungumzia Wilker, striker wa Simba Brazil, ambaye tangu ametua hapo Msimbazi hajaonyesha kile ambacho kimemleta, lakini amekuwa na majeraha ya mara kwa mara na hata alipokuwa fit kit bado alishindwa kufanya mambo ambayo yakuwapa hofu matajiri wake waliomleta nchini, wakidhani huenda yale walioyakuta watani wao ya jadi, nazungumzia Gilson Santana Santos Jaja, yanawakuta wao. Kwa striker huyo Jaja aliletwa na alikuwa kocha wa Taifa Stars Marcio Maximo wakati akikinoa kikosi cha wanajangwani Young Africans sambamba na Andrew Coutinho ambayo walishindwa kufanya mambo, akifunga bao matatu tu, mawili kwenye mechi ya Ngao ya Jamii na jingine ligi, kabla ya kujishtukia na kutimkia kivunja mkataba wake kwa miaka miwili ya klabu hiyo. Tangu atue Msimbazi, Wilker ameshindwa kucheza katika kikosi cha kwanza sababu za kuwa majeruhi ya kudumu, kiwango duni alichoonyesha katika mechi alizocheza kutokumridhisha mwalimu Patrick Aussems, huku pia akipata ugumu mbele ya washambuliaji wenzake waliopo ndani ya timu hiyo wanaofanya vizuri sana kunako msimu huu 2019 2020. Mpaka sasa Meddie Kagere akiwa ameweka kambani magoli 8 kwenye michezo 9 aliocheza, akiwa ndo vinara pointi 22. Dream Online TV imepenyeza taarifa kuwa kwa kiwango alichokionyesha Wilker, viongozi wa timu hiyo hawajaridhishwa nacho, na kwa sasa wanapanga kama akifanikiwa kupata mchezaji wa kigeni katika dirisha dogo kama mpango yao ilivyo, wanaweza kumpiga chini. Katika dirisha dogo hilo wamepanga kuongeza striker moja, kama atafanikiwa kumpata tutaachana na Wilker, lakini kama atashindikana anaweza kubaki mpaka msimu ukimalizika, alisema moja ya vigogo wa Simba. Lakini pia moja ambako Dream tunafahamu kuwa mastrika ambao Simba inawapigia hesabu kuwaleta ni mchezaji mpya kutoka Afrika ya Kusini. Hilo linashughulikiwa na ofisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Senzo Masingiza. Aussems, kocha wa Simba, amezungumza na Dream Online TV juu ya Wilker, alikiri kikosi chake kuwa na shida ya mshambuliaji halisi, kwani amekuwa akipata wakati mgumu katika mechi nyingi akilazimika kumtumia Kagere kwa vile nahodha John Raphael Bocco yuko majeraha. Brazil huyo anashindwa kuonyesha kiwango kizuri. Nimekuwa nikishindwa kumtumia Wilker katika mechi mbalimbali nyingi kutokana na kwamba kwenye mechi zenye mahitaji ya kutumia nguvu muda mwingi mshambuliaji mwingine alikuwa ni John Raphael Bocco ambaye amekipata majeraha kwa muda mrefu akiwa ni nje kwa zaidi ya miezi mitatu kwa sasa.
Nadhani kama tutafanikiwa kumpata mshambuliaji asili katika dirisha dogo itakuwa ni jambo muhimu sana katika timu hiyo, kwani Kagere anakuwa anatumia muda mwingi mwenyewe ambaye amekuwa anacheza nyuma kwa muda mwingi, kuwa anatumia viungo hao muda mwingi wanakosa sifa ya kufunga. Akiondoa shida hiyo ambayo tunayo katika safu ya ushambuliaji, sio nafasi nyingine ya kuongeza mchezaji kutokana na kuwa na wengine ambao hawajatumika kama ipasavyo kutokana na mchango wao katika kuhakikisha kwamba timu inafikia malengo. Siwezi kukupa jina la uhakika kama tutasajili au hatutasajili, lakini mshambuliaji kama ambaye tunamtaka kutoka na wengi hao bado muda huu mikataba ya timu zao, lakini kama tutafanikiwa kupata litakuwa jambo la faida kwetu. Na ofisa mtendaji wa Simba Masingiza amesema kuwa kukaa na wachezaji kwa pamoja kwa muda mrefu inasaidia kutengeneza timu imara ambayo itakuwa na ushindani katika mashindano yote, ingawa katika timu hii ni lazima mabadiliko yafanyike. Hata kama tutasajili, hatutafanya usajili mkubwa kulingana na timu yetu ilivyo. Nina imani ina wachezaji wazuri ambao tunaweza kumaliza ligi kuu bara tukiwa mabingwa kwa mara tatu mfululizo na kupata nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika kwa mara nyingine tena. Hayo alimaliza kusema Masingiza, ambaye alizungumzia kuhusiana na hili la usajili ambalo limeendelea kuchukua nafasi, ambako tangu Wilka atue Msimbazi ameshindwa kucheza katika kikosi cha kwanza kwa sababu ya majeruhi ya kudumu ya kiwango chake kilichokionyesha katika mechi alizocheza kutokumridhisha mwalimu Patrick Aussems, ambako tangu Wilka kushindwa kucheza katika kikosi hicho cha kwanza sababu za majeraha, lakini hata anapokuwa fiti bado ameshindwa kumridhisha mwalimu Patrick Aussems kutokea nchini Ubelgiji Uchebe, ambaye amekuwa gumzo kwa siku kadhaa zilizopita, ikiwa ni baada ya kutoa pia sare katika mchezo wa Tanzania Prison, mchezo uliotarajiwa na Simba wengi kama angeweza kupata ushindi katika mchezo huo uliokuwa muhimu kwa timu zote mbili, ambako Simba aliweza kutoa suluhu ikiwa ni baada ya kuweza kutoka kwenye ushindi dhidi ya Mbeya City, lakini pia baada ya kutoka kwenye kufungwa ama kuharibiwa rekodi yao ya kushinda mfululizo dhidi ya Mwadui kule Shinyanga, ambako waliweza kuchabangwa goli 1-0. Lakini pia baadhi ya michezo imeonekana kuwa tatizo pale ambako Kagera imekuwa kibanwa, timu imekuwa ikishindwa kupata matokeo kutokana na kukosekana kwa mtu kama John Raphael Bocco ambaye yuko bado majeruhi, na wengi ama tukimwambia kuweza kurejea vyema, ikiwa ni pamoja na kuweza kurejea kufanya vizuri, ikiwa kwa kiasi kikubwa baadhi ya mashabiki pia wana imani naye kapteni wao, namzungumzia John Raphael Bocco. Lakini sakata hili pia la Brazil huyu striker Wilker bado linaendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja kama atapatikana striker kama walivyosema viongozi ambaye ana uwezo mkubwa, basi huenda wakamfungashia virago na kuweza kuondoka ndani ya soka ama ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako atatafuta mbadala wake kunako dirisha hili dogo la usajili ambalo linafunguliwa Novemba 15 na kuweza kufungwa Disemba 15 kama alivyokujuza na anavyoendelea kujuza kila wakati. Anaendelea kukuletea pia wale ambao ni tetesi katika timu mbalimbali ambao wanahitajika kuweza kuja kuziba pengo au mapengo kadhaa yanayoonekana, ikiwa ni pamoja na hili la Brazil Wilker da Silva ambaye ameonekana kutokuwa chochote wala lolote kwa muda ambao amepata nafasi ya kuweza kuonyesha kiwango chake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, au ule muda ambao alipata kuweza kucheza, licha ya kukosa baadhi ya michezo mbalimbali ikiwa inasababishwa pia na majeraha ambayo yamemkumba siku za hivi karibuni, licha ya kile ambacho kilitajwa kwamba kusajiliwa kwao kwa mbwembwe wachezaji watatu wa Kibrazil, wengi wakitamani ama wakifikiria makubwa sana kuhusu wao kama angefanya vizuri, lakini hilo limeshindikana, ikiwa ni changamoto pia ya majeruhi, lakini pia kuweza kukosekana katika michezo mbalimbali aliyocheza. Lakini licha pia kupata nafasi, bado mwalimu Patrick Aussems hajaridhishwa sana na kiwango chake hicho ambacho amekionyesha kwa muda mfupi. Mimi na tuungane tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali zenye uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimechukua nafasi kwenye anga la kimichezo kwa ujumla. Kubwa zaidi, naamini ukiwa unatamani kufahamu yapi yamejiri wapi, nani kafungwa, lakini pia nani anayeongoza katika ufungaji mpaka sasa, nani ama ligi gani, timu gani pia ambao ni vinara, lakini pia kwa kigezo gani na mengine mbalimbali. Kumbukwe pia soka limeendelea kukua siku hadi siku, ikiwa ni pamoja na kuonyesha kwa kiasi gani kwamba Soka limeendelea kuwa ajira, furaha kwa mashabiki, lakini pia ajira kwa wachezaji na kuongeza vijana wengi wenye vipaji kuweza kuendelea kulipenda soka, lakini pia kutamani kuendelea kuonekana zaidi kwa aina hiyo. Kwa hiyo Simba wanahitaji striker kama nilivyokujuza, mbadala wa Wilker da Silva ambaye atakuja kuziba hilo pengo pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote. Kikubwa cha kuhakikisha kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kuacha maoni yako. Natamani striker gani aletwe kwa mbadala wa Wilker da Silva?